Hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amina. Neno tunalopewa siku ya leo, Ijumaa Kuu ya kukumbuka matendo makuu ya Bwana kwa ukombozi wetu, ni kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 8 na mstari wa 9. Isaya mlango wa 43 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Nasoma katika pendo la Kristo. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye isimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Amini. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyejaa upendo, jina lako tunalitukuza na kulihimidi. Sante kwa ajili ya Ijumaa ya leo ya mwaka wa 2021 ambayo inatukumbusha tendo kubwa la kufa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha ya toba na kugeuka na kukuishia wewe Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu tunapolitafakari neno hili. Roho Mtakatifu akatuhudumie, maana yeye anajua mahitaji yetu. Tuko mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, tukiendelea kusema utusamehe, e Bwana, nasi tupate kusikia sauti yako tena na kuishi nawe siku zote, na mwisho kupata msamaha na neema. Tawala ibada hii na kila nguvu ambayo ni kinyume na nguvu yako wewe Kristo, tunainyamazisha, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu yako itokayo juu mbinguni, nguvu iliyojaa upendo, nguvu iliyojaa amani, nguvu iliyojaa matumaini, ikapate nafasi katika maisha yetu na ukapate kutuokoa na kutuponya ili tuishi tukikutumaini wewe. Sema nasi Bwana, nasi tuko tayari kusikia sauti yako na kukufuata wewe, mchungaji mwema uliyetoa uhai wako kwa ajili ya kondoo. Katika pendo lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Baba utusikie kuomba kwetu. Amini. Tafadhali tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, leo ni siku ya Ijumaa Kuu ambayo dunia nzima, ulimwengu mzima, hasa jamii ya waaminio, ni siku ya pekee mno katika maisha kwa mwanadamu. Siku hii ilipewa heshima kubwa na kuitwa Ijumaa Kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo siku ambayo Mungu alitimiza upendo wake kwa mwanadamu kupitia kumtoa mwana wake Yesu Kristo kuteswa na hata kufa, kutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi. Huu ni upendo wa ajabu ambao tunaupokea kwa Baba huyu ambaye pia ni Baba.
Mungu anayewathamini wanadamu anatimiza upendo wake siku hii ya Ijumaa ambayo ilitendeka kwa karne 21 ambazo sasa zimepita. Siku hii ni muhimu sana kwetu sisi, hasa jamii ya waaminio, maana tunaona sababu kubwa ya msingi wa ukombozi wa mwanadamu kwamba ulipitia kwa mwana wake, na siku ya leo inatukumbusha kuteswa kwa Yesu na hata kufa kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo hakutenda kosa lolote kama maandiko matakatifu yanavyosema, bali aliteswa na kufa kwa ajili ya makosa ya wanadamu. Hata hivyo, neno la Mungu linatukumbusha kwamba yeye alichukua adhabu ya mwanadamu, alichukua hukumu ya mwanadamu, akafa pale msalabani kwa ajili ya mwanadamu, akatoa uhai wake, akatoa maisha yake kwa ajili ya mwanadamu. Huu ni upendo sana wa ajabu. Kila tunapotafakari siku hii tunabaki kusema Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kutoa maisha yake. Hakuna aliyekuwa na uwezo, maana wanadamu wote walitenda dhambi, walitindikiwa na upendo wa Mungu, walifanya uasi na kosa mbele za Mungu. Katika mstari ule wa 6 katika mlango huu wa 53 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu ameugeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mwanadamu mwenye dhambi angestahili hukumu. Hukumu ya kufa kwa Yesu ingemstahili mwanadamu, maana mwanadamu ndiye yeye aliyetenda kosa mbele za Bwana. Mwanadamu aliyejaa uovu, asiyestahili, ambaye adhabu yake ingekuwa ni kifo. Leo kwa upendo wa Mungu mwanadamu anakombolewa na kuonekana kwamba anastahili badala ya Yesu Kristo kustahili. Ndugu zangu wapendwa, Dr. Martin Luther katika katekisimo ndogo anatukumbusha umuhimu wa damu ya Yesu Kristo na kuona uzito wa thamani ya mwanadamu mbele za Baba yake aliye mbinguni. Katika ile imani ya Kikristo ambayo kila wakati tunakiri sehemu ile ya pili inayosema kwamba namuamini Yesu Kristo na kuendelea. Sehemu ile ya maana yake ndiyo inayotukumbusha ukombozi wetu jinsi ulivyokuwa wa thamani. Yeye akasema kwamba namuamini Yesu Kristo aliyezaliwa naye Baba kabla ya kila mwanzo kuwa Mungu wa kweli, akazaliwa naye mwanadamu wa kweli, mwanamwali Maria, kuwa mwanadamu wa kweli. Huyu Yesu ndiye Bwana wangu aliyenikomboa mimi niliyepotea na kupasa kuhukumiwa. Lakini anasema hakunikomboa kwa dhahabu wala kwa fedha, hakunikomboa kwa dhahabu wala kwa fedha, bali kwa damu yake takatifu ipitayo mali zote, iliyomwagika pale alipoteswa na kuuawa pasiko kosa lake lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niwe mtu wake, nikae katika ufalme wake nikiwa bila hatia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa bila hatia na kuchangamka hata milele. Tunauona upendo wa Mungu na thamani ya damu ya Yesu Kristo. Thamani ya damu ya Yesu Kristo imeonekana kuwa ndiyo ukombozi. Katika mwezi mzima huu, siku 40, tumekuwa na ibada ya Kwaresma, tunatafakari upendo wa Mungu aliye wa ajabu, ambaye ametufanya Kwake bado anatutafuta, na kwa njia ya damu ya Yesu mimi na wewe tunakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, hii inatukumbusha kwamba pasipo damu ya Yesu hakuna ukombozi tena mahali popote. Katika kutafakari kwetu Kwaresma hii, na leo ni Ijumaa Kuu, tunakumbuka kwamba Bwana alikufa na uovu wetu. Inawezekana tumeadhimisha Kwaresma hii kwa mazoea kwamba ni kipindi cha Kwaresma, lazima nifike kanisani, lazima nikapate nafasi ya kuhudhuria ibada. Pengine tumeshindwa kuyaweka maisha yetu mikononi mwa Bwana. Pengine tumeshindwa kuyatengeneza maisha yetu pamoja na Bwana. Siku ya leo tunakumbushwa kwamba aliteswa na amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tuone thamani hii ya damu ya Yesu na kumpa maisha yetu ili tukapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, siku hii inatukumbusha kwamba sisi tuliokombolewa na sisi tunapaswa kuishi kwa upendo ambao tumeupokea kutoka kwa Mungu. Maana pasipo upendo huu tuliopokea kutoka kwa Mungu, tunaweza kuishi tu kama wanadamu wa kawaida, ingawa tuna majina ya Ukristo, ingawa tunaabudu, ingawa tunatumika kwenye vipindi mbalimbali, lakini tukashindwa kusimama katika kusudi la Mungu na kupokea neema hii ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia Yesu ametoa maisha yake, amemwaga damu yake, na adhabu ya dhambi zetu sisi, adhabu ambayo ingetustahili, imebebeshwa Kristo. Amechukua udhaifu wangu, amechukua unyonge wangu, amechukua maisha yangu na kuyafia pale msalabani, ili mimi na wewe tupate tu kupona. Tunapoendelea kutafakari siku ya leo, ni siku ambayo tunapaswa kuyatoa maisha yetu kwa Bwana na kumkabidhi yote. Mwimbaji wa wimbo namba 295 fungu lile la pili ametafakari mwenendo na maisha yake, akatafakari na upendo wa Mungu wa kumtoa Yesu Kristo, akaimba na kutoa ujumbe huu, akiimba kwa furaha na akiimba kwa matumaini na akiimba kwa kuendelea kusema na moyo wake kwamba mimi sikustahili. Tafadhali tuimbe fungu hili, nalistahili kupotea, lakini nahurumiwa. Mungu amenipatanisha na Yesu Kristo. Nalistahili kupotea, lakini hurumia. Mungu amenipatanisha na yeye.
Siku ya leo uone upendo wa Kristo kwa upya, uone upendo wa Mungu kwa upya, ili ukubali afe na kuzikwa pamoja na dhambi zako, ili hatimaye uweze kuwa huru katika kifungo cha mauti. Yesu alikufa kwa ajili ya mwanadamu aliyemwasi Mungu tangu mwanzo katika dhambi ile ya asili. Katika neno la Mungu ambalo tumeendelea kusoma, neno hili linatukumbusha kwamba Yesu amechukua adhabu mahali ambapo sio kwake. Yeye amekubali kuyatoa maisha yake. Wanamtukana, wanamtesa, wanamtemea mate. Mwezi mzima huu waimbaji wa kwaya wanatuhubiria kila wakati, wakionyesha Kristo alivyochukua maisha yetu, alivyokubali unyonge wetu. Wanamtukana, wanamtemea mate, wanasema asulubishwe, wengine wakimfyolea, wengine wakisema maneno yasiyompendeza. Inawezekana katika Kwaresima hii hata sisi tumemtukana, inawezekana hatukusema maneno yanayomfaa Bwana, inawezekana hatukutendeana matendo yaliyo mema, inawezekana hatuone thamani ya kuishi pamoja na Bwana. Ni wakati wetu wa kumwambia Bwana, ufe pamoja nayo, ufe pamoja nayo, ili sisi tukawe viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja kuna baba mmoja ambaye ameishi na mke wake. Kwa bahati katika ule mji pakatokea tendo la mauaji, akakutwa kijana mmoja amechinjwa. Sasa mji ukawa umejaa taharuki, amani ikatoweka pale. Katika msako, baba mmoja akakutwa na hatia kwamba yeye ni miongoni mwa wale waliofanya yale mauaji. Alipokamatwa alipelekwa kwenye vyombo vya dola, lakini huyu baba alikuwa na watoto 7. Wale watoto ni vijana, waliposikia baba yao amepelekwa huko, hana furaha tena. Ndipo wale vijana wakaamua kuondoka, wakasema tutakwenda kuchukua mahali pa baba yetu. Walipofika wakaulizwa mmoja mmoja, uko tayari kuchukua mahali pa baba yako? Mmoja wa kwanza akasema niko tayari. Je, hukumu itakayotolewa uko tayari? Akasema niko tayari kwa ajili ya baba yangu, niko tayari. Akamwambia, je, kama ni kifo uko tayari kuchinjwa wewe kwa ajili ya baba yako? Akasema tafadhali naomba nikafikirie kidogo. Akaondoka, akatoka nje. Kijana wa pili hivyo hivyo na watatu, lakini kijana wa saba akasema mimi niko tayari, niko tayari kwa lolote, ili mradi baba yangu awe huru, na umri aliyokuwa nao na afya aliyokuwa nayo astahili kuishi hapa gerezani. Mimi niko tayari, niko tayari hata kufa kwa ajili ya baba yangu. Naomba baba yangu atolewe ili mimi niingie hapo gerezani. Askari akamwambia, unasema kutoka moyoni? Akasema nasema kutoka moyoni. Akamuuliza mara ya pili, unasema kutoka moyoni? Akasema nasema kutoka moyoni. Akamuuliza mara ya tatu, unasema kutoka moyoni? Akasema kutoka moyoni. Akamwambia weka sahihi. Akaweka sahihi. Baadaye yule kijana akaingizwa na baba yake akatoka akawa huru. Wakati akiendelea na kesi inaendelea, siku ya hukumu ilipofika, yule anayetoa hukumu alipokuja akasema, ndugu yangu, nasikitika kwamba kesi ya baba yako ni ya mauaji na wewe itabidi unyongwe mpaka kufa. Yule kijana alianguka chini, akagaragara, akawa anapumua kwa shida. Lakini baadaye aliponyanyuka akamwambia, kumbuka ulisema kwamba uko tayari na tarehe fulani ndiyo siku ya kunyongwa kwako. Kama ulitamani kumwokoa baba yako, gharama ya maisha ya baba yako ni kumwaga damu. Kwa hiyo jiandae bwana, siku hiyo ikifika baba yako atakuja na mama yako atakuja na ndugu zako watakuja, ili uagane nao, uwe tayari kwenda kunyongwa. Yule kijana akaitikia, lakini moyoni mwake hana amani. Siku ilipofika, yule anayetoa hukumu akaja akamwambia, bwana, kesho ndiyo siku yako ya kunyongwa. Akamwambia, wazazi wangu bado hawajafika. Akamwambia, watafika wazazi wako, utaagana nao, na saa fulani ikifika ndiyo saa yako ya kutoa uhai wako kwa ajili ya baba yako. Basi akajiandaa, Pitia. Utajua ni panga au ni msimeno, utajua ni nyundo, utajua ni lungu. Wewe vaa mavazi haya. Wakati anavaa yale mavazi anatetemeka. Wakati anashikwa mkono na maaskari wakaenda. Alipofika kwa bahati, yale mavazi yakawa yamemuonyesha panga lililokuwa kali, upanga mkali kuwili unawaka, na akaambiwa utalaza shingo yako hapo kwenye hilo gogo, na huyo anayekuja atakuja kukata kama kipande cha kuni. Akasema siko tayari kufa, siko jamani tayari kufa, naomba niondoke. Kararua mavazi yake na akaanza kukimbia akatoka. Ndugu zangu wapendwa, hakuna mwanadamu aliyeweza kumkomboa mwanadamu mwenzake. Damu ya Yesu peke yake tu, damu ya Yesu peke yake tu ndiyo iliyonena mema. Damu ya Yesu ndiyo inayotukomboa, wala si damu ya mtu awaye yote. Hakuna anayeweza kutoa maisha yake kwa ajili ya mwanadamu mwenzake. Huyu Yesu ndiye Bwana wangu aliyenikomboa mimi niliyepotea na kupaswa kuhukumiwa. Hakunikomboa kwa dhahabu au kwa fedha, ila kwa damu yake takatifu ipitayo mali zote iliyomwagika hapo alipoteswa na kuuawa. Haleluya! Mpokee Yesu, mtegemee Yesu, muamini Yesu, mtwishe Yesu yote, na Yesu peke yako ndiye atakayekuponya. Katika siku hii ya leo tunaposogea mbele za Bwana, tunapotafakari ukuu na uweza wa Bwana, hebu piga picha Yesu anaelekea msalabani. Na pale msalabani Biblia inasema wale waliokuwa wakimtesa ilifika mahali wakamgongelea misumari. Msumari wa kwanza ukaingia mkono wa kushoto, msumari wa pili mkono wa kulia, na baadaye walimgongea na miguuni, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Hebu piga picha ni maumivu gani Yesu aliyopitia. Unapoendelea kutenda dhambi, ungali ukimchoma misumari, ungali ukiendelea kumtemea mate, ungali ukiendelea kumvika taji ya miiba. Unapoendelea kutenda dhambi, unakaa na ukombozi uliotoka kwake Kristo. Mungu atusaidie, tusimame imara, tuikatae dhambi, tumtazame Yesu kwa upya, na kwa ajili ya kupigwa kwake sisi tukapokee uzima. Pamoja na mateso hayo, Yesu Kristo bado anatangaza msamaha. Anatangaza msamaha wa kweli kwa kila mwanadamu anayenyenyekea na kumpa nafasi. Yesu anatangaza. Luka 23 mstari wa 40. Yesu pamoja na haya yote bado anatangaza, pamoja na maumivu na mateso makali ambayo anapata, anatangaza msamaha. Anazungumza na wanadamu katika mstari ule wa 40 na kuendelea, akasema, lakini yule wa pili, tafadhali naomba nianze mstari wa 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akajibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu? Ndugu yangu, humuogopi hata Mungu? Maana hii adhabu anayopitia Yesu ingekuwa ni yako, ingekuwa ni yangu, hakustahili yeye. Humuogopi hata huyo Mungu wako? Kwa kuwa, mstari wa 40, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu mmoja anashuka, ananyenyekea, anaona hastahili mbele za Mungu. Mwanadamu hafai. Mungu asingetangaza upendo na neema yake, sisi wote tusingefaa. Lakini Mungu ni wa ajabu. Huyu ni baba wa ajabu ambaye anawahurumia watoto wake. Akasema, Baba unikumbuke. Anaomba toba mbele za Bwana, na Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Bwana Yesu asifiwe. Anatangaziwa msamaha siku ya leo. Kubali kuomba toba mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi sistahili, na haya unayopitia ni kwa sababu ya mimi. Unapokubali na kushuka, yeye amejaa huruma. Yesu amejaa huruma, ni mwingi wa fadhili.
Yeye halipi baya kwa baya, yeye analipa baya kwa jema. Anatenda jema kwa mwanadamu asiyestahili. Mimi na wewe pia tunapaswa kulipiana jema kwa jema. Katika Kwaresma hii na Ijumaa hii kuu, watangazie hata wale usiopatana nao msamaha wa bure. Watangazie kwamba imekwisha. Waambie tumalizane. Kama mwaka jana Ijumaa kama hii mpaka leo kuna watu huna amani nao, siku ya kutangaza kama Yesu alivyotangaza, watangazie na wewe wengine, watangazie msamaha wa bure. Hata kama hawajaja kutubu, wewe mwambie Mungu namaliza nao, na ikiwezekana wafuate kabisa, waambie imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alimhakikishia kwamba leo hii utaingia peponi. Maana yake leo hii wewe umekwisha kutakasika. Leo hii umekuwa mwanafunzi wangu. Ndugu zangu wapendwa, kazi ya Yesu Kristo kufa msalabani ni kazi ya heshima. Tumeheshimiwa na Mungu. Tumeheshimiwa na Mungu. Hatukustahili kabisa, tumeheshimiwa na Mungu. Hata tulipotenda maovu, Mungu akamtuma Yesu, akaja akatuokoa ili mimi na wewe tuishi katika neema. Wakati huu ambapo ni Ijumaa Kuu na Yesu ametangaza msamaha, mimi na wewe tuukimbilie msalaba wa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, huu msalaba wa Yesu kwa njia ya imani, hebu uvute karibu huu msalaba, usogee karibu na wewe, na hapo kwenye msalaba weka mahitaji yako, weka na jina lako, weka na familia yako, weka na nyumba yako, weka na kazi zako. Afe na yale mabaya, ukafufuliwe ukiwa. Asifiwe. Chukua kitendo cha imani kwamba Yesu uliyekufa, ninayaweka haya msalabani, yasiyofaa yote ninayaweka msalabani, kiu ya dhambi inayonisumbua niipeleke msalabani. Kama ni uzushi, kama ni fitina, kama ni kiburi, kama ni uongo, kama ni kukosa upendo, mwambie Yesu yakazikwe, mimi nikawe kiumbe kipya, nikageuke na kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Maumivu na hata kufa kwake ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Unapofikia mahali unakumbuka na kutafakari Ijumaa ya leo, isiwe Ijumaa ya bure, isiwe Ijumaa ya hasara, iwe Ijumaa ya baraka katika maisha yako, iwe Ijumaa inayogeuza huzuni zako na kuwa furaha, iwe Ijumaa yenye matumaini kwamba Yesu amemaliza yote, mimi na wewe, ili tukapate kuwa na sababu ya kumtukuza Bwana. Wokovu tulioupata ni wokovu wenye thamani. Thamani yake ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu alitangaza msamaha wa dhambi. Tukiendelea kutenda dhambi, damu ya Yesu haikutenda kazi. Tunaposhuka na kunyenyekea, yeye yuko tayari kutuhurumia. Na Yesu Kristo yeye ni mchungaji mwema, tena ni mchungaji aliyekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu anasema katika Injili ya Yohana, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ndugu zangu wapendwa, damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ijumaa ya leo na tutafakari kwa kina. Kama kuna mahali tumekwenda kinyume, tukimbilie msalaba wa Yesu. Yeye amejaa huruma, ni baba wa ajabu, ni baba wa tofauti, ni tofauti na wababa wengine. Wababa wengine wakisamehe watakumbuka, wakikuona watakumbuka, lakini Mungu wetu katika Yesu Kristo akikusamehe imekwisha, wewe umekwisha kuwa kiumbe kipya. Ametangaza msamaha, nawe ukubali na kumpa maisha yako. Mungu na atubariki katika neno lake hili. Yeye amepigwa kama Isaya alivyosema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu mgeukie mwenzako, mtazame tu usoni. Sijakwambia umwambie chochote, mtazame tu.
Mtazame tu, hayo macho yanasema kitu. Mtazame usione haya. Hata kama hamsalimiani, leo mmekutana, mmekaa karibu, mtazame tu. Mtazame tu. Mwambie damu ya Yesu inene mema kwako. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, tusimame. Tusimame, simama hapo ulipo, simama. Mwambie Bwana Yesu, kimbilia kwenye msalaba wake. Kimbilia kwenye msalaba wake. Weka jina lako mahali hapo ili Yesu umwambie, Bwana unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Unikumbuke na mimi ili baada ya maisha haya nikapate furaha ya milele. Mwambie Bwana, yeye anaweza